TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, muumba wa ulimwengu, muumba wa kila kinachopatikana ulimwenguni, na mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha Allah tabaraka wa taala na wakafuata sheria zake na wakaacha makatazo yake, na wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mola wake isipokuwa kwa yule ambaye yeye mwenyewe binafsi ataidhulumu nafsi yake na avunje mkataba wa yeye na Mola wake. Nasema kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo, Allah ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni wala ardhini. Na Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Baada ya hayo, ndugu yangu Muislam, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Nausia nafsi yangu pia na wausieni sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumcha, na tushikamane na mafundisho ya kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'ani, kwa kufata maelekezo na mwongozo wa kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kufanya hivyo ndiyo kufaulu kwetu hapa duniani na kaburini na kesho akhera. Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwa wale watakaofaulu. Waja Mwenyezi Mungu, anwani ya hutuba yetu ya leo, fungueni macho na fungueni masikio. Ulimwengu wa leo inabidi watu wafungue macho, wasitembei kipofu, wasitembei mfano hawaoni wakati wanaona. Ulimwengu wa leo ni wa kufungua masikio, ujue utakachokisikia na ujue cha faida na kile kisiokuwa na faida. Ikhwatul iman, ndugu zangu Waislam ambao tunaochangia imani, inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka ahadi ya Allah aliyoiahidi ni haki na ni kweli. Kila alichokiahidi Allah Ni ukweli mtupu na ni uwazi. Kikawie kitatokea na kitadhihirika, kwa karibu kwa mbali kitatokea. Ahadi ya Allah ni ya ukweli. Fala taghurannakum alhayatu dunya, kwa hiyo kuweni macho Waislamu na tahadharini dunia na mwanga wake, visiji vikawadanganyeni. Dunia isiwadanganyeni na mwanga wake usiwadanganyeni, mpaka mkajisahau mkatoka kunako lengo ambalo Allah tabaraka wa taala alilokuumbieni. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala Waislamu kuweni macho nasikieni yule mdanganyifu ambaye kawekwa hapa duniani kwa lengo la kuwadanganya watu na kuwatoa katika mstari, ala ala asiwadanganyeni akawatoweni kunako lengo la Mola wenu, mkamwacha kumtii Mola wenu mkamtii yule mdanganyifu. Huyo ni mdanganyifu nani? Ashaitanu, ni shaitani. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Waislam, la kutambua na la kuelewa, shaitani kwenu nyinyi ni adui. Shaitani hawatakieni mema, shaitani hawatakieni mazuri. Shaitani anawapambieni dunia, anawangarishieni dunia ili mtoke kunako malengo ya Mola wenu, muipupie dunia, alafu baadaye mjikute kwamba nyinyi mnakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Innama yad'u hizbahu, lengo la shetani ni kuwalingania watu wake, ni kulingania kundi lake liwe miongoni mwa kundi la watu watakayesaidiana naye kwa kuingia motoni. Allah tukinge na moto huo. Waislamu, shetani ni adui, na shetani anajitahidi kuipamba dunia. Shetani anajitahidi kuingarisha dunia na kuwaonesha wanadamu kuwa yasiyowezekana yanawezekana na yanayowezekana hayawezekani, kwa lengo la kutafuta kundi. Kwa hivyo kuweni macho na muwe na tahadhari, asiwadanganyeni akawatoweni kunako lengo la Mola wenu. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, ad-dunya darun liman la dara lahu wal akhiratu daru qarar fala taqifu fi dunya watansa akhiratikum. Wapendwa Waislamu, dunia hii mnayoiona, dunia hii ambayo tunaishi ndani yake ni tegemeo na ni matarajio kwa yule ambaye asiyotarajia chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye fikra zake ziko duniani, basi dunia kwake inafaa. Yule ambaye anayejua kwamba duniani hatatoka, basi duniani kwake panafaa. Lakini kama unajua kwamba duniani utatoka, basi dunia haina lolote. Akhera ndiyo nyumba ya kudumu, akhera ndiyo nyumba ya milele, akhera ndiyo nyumba ya faida. Kwa hivyo wewe usidanganywe na dunia ukajikuta moja kwa moja unaisahau akhera yako sababu ya matamanio ya dunia. Na wala jitahidi katika maisha yako, dunia isiwi juu ya akhera, dunia iwe chini na malengo yako yawe ni ya kutafuta akhera. Ibadullah, enyi waja wa Allah, adunia, dunia hii unayoiona ambayo tunaishi mimi na wewe, mazraatan lil akhira, dunia hii imewekwa kwa lengo la kuwa shamba, kulima kwa ajili ya kuvuna akhira. Hii dunia ni shamba, shamba ambalo kila utakachokilima, kila utakachokipanda, kila utakachokivuna, kila utakachokiweka hapa duniani, mavuno yake ni akhira. Man Amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha. Hii dunia kila atakayetenda wema katendea nafsi yake, kila atakayepanda tunda la wema mavuno ni ya nafsi yake, na atakayepanda mabaya aelewe pia yatamrudilia mwenyewe. Mema unayoyapanda duniani utayavuna kwa Allah, na mabaya unayoyapanda duniani utayavuna kwa Allah. Kwa hivyo dunia ni shamba la kulima, ni shamba la kupanda, ni shamba la kufanya kila unayoyataka. Mavuno ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah, idha hana waqtu zar'i walam nazra fa innana nandama yawma nara jiranana yahsuduna ma zara'u. Enyi waja wa Allah, wakati wa kulima na kupanda ukifika tukaupuuzia, tusilimi wala tusipande, wala fikra zetu zikatoka kunako kulima au zikatoka kunako kupanda au zikatoka kunako kuwasaidia walimaji na wapandaji, basi tuelewe na tutambue kwamba ipo siku wale waliolima na wakapanda watakapofikia muda wa kuvuna, tutaanza kujuta kwa nini na sisi hatukulima wala hatukupanda. Tutajuta Waislamu. Na leo siku ambazo tunaishi ndani yake ni siku zilizokuwa bora, ni siku zilizokuwa nzuri, siku za maandalizi ya kulima na kupanda, ibada iliyokuwa bora, ibada iliyokuwa kubwa, ibada iliyokuwa na thamani, ibada ambayo ukifanikisha kuipanda na ukaimwagilia maji ikaota, malipo yake ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunahitaji kulima kwa kutaraji mavuno kwa Allah. Leo tunahitaji kuparia kila tulichokilima ili tukavune kwa Allah. Sasa na leo tunahitaji kupanda mbegu ya ibada, ibada adhim, ibada tukufu, ibada ambayo hupatikana limoja kwa mwaka, ibada ambayo kila atakayoipanda kwa ajili ya Allah akaimwagilia maji, ibada hiyo malipo yake ni makubwa yasiyokuwa na mfano, na malipo yake ni kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislam, ibada hii ni ibada gani? Adhabhu ni ibada ya kuchinja kwa wale ambao hawakujaliwa kwenda Maka, kwa wale ambao hawakuwezeshwa kwenda kufanya ibada ya hija. Waliokwenda kufanya ibada ya hija, ibada hiyo wanaikuta huko huko, wataitekeleza. Na wale waliobakia wakawa na uwezo, basi waelewe kwamba ibada ya kuchinja ni ibada adhim, ni ibada kubwa, ni ibada ambayo ina malipo yaliyokuwa makubwa. Ikiwa mtu atajisawisha, aelewe kwamba anaiangamiza nafsi yake. Ndugu Muislam, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, man kana lahu sa'atan, man kana lahu sa'a walam yudahi fala yaqrabanna musallana, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mmoja katika uzito wa kuchinja, katika mafunzo aliyoyapokea sahaba mtukufu Abu Huraira radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mji wa Madina, zama kama vile hizi zilipofika, aliwanadia Waislamu Aliwatangazia Waislamu, aliwaita Waislamu na akawaambia, enyi Waislamu, man kana lahu sa'atun, yoyote miongoni mwenu atakayekuwa na wasaa, yoyote miongoni mwenu atakayekuwa na uwezo wa kuchinja kunako nyakati za kuchinja, kunako Eidul Udhuhiya, akawa na uwezo wa kutafuta kichinjwa ili achinje, walam yudahi, kwa jeuri yake na makakamavu yake na kwa kutaka kwake, alafu akaizarau ibada ya kuchinja, kisha hakuchinja. Uwezo wa kuchinja anao, kisha hakuchinja kwa kutaka kwake, kwa ukaidi, kwa jeuri, wala kaona havina faida. Kwa nini atoe pesa zake? Kwa nini akanunue mnyama? Kwa nini ahangaike? Ana shida zake, akaamua tu akaacha. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyu fala yaqrabanna musallana, huyu asisogelei sehemu yetu ya kuswalia swala ya Eid. Hakuna maana ya yeye kuswali swala ya Eid. La muhimu ni kuchinja. Ndugu yangu Muislamu, sawa na wakati tuliokuwa nao, sawa na zama tulizokuwa nazo, sawa na mapato tuliyokuwa nayo, nani Muislamu atakayesema leo hana uwezo wa kuchinja wakati anamiliki simu ya WhatsApp ya 400,000 mpaka 500,000 mpaka 700,000? Nani atakayesema kwamba hana uwezo wa kuchinja wakati nyumbani kwake anamiliki vifao vya zaidi ya mamilioni ambavyo havina faida yoyote katika upande wa dini yake? Nani atakayesema kwamba mimi sina uwezo wa kuchinja wakati kila anachokitaka cha dunia anakipata na anakifanya? Upepo ukija, mabati ya matatu ya nyumba yakiruka, halali pasiokuwa na mabati. Akitaka sandala za lake ananunua, akitaka kanzu ya mafuta ananunua, akitaka kiatu ananunua, simu ananunua, chochote ananunua. Vipi inapofika wakati wa ibada anasema kwamba sina uwezo? Si kweli. Wallahi Waislamu, uwezo wa kuchinja tunao, isipokuwa nia zetu, malengo yetu, maksudio yetu hayako kwa Mungu. Hatuna ile nguvu ya kusema tutumike kwa ajili ya kumridhisha Allah. Hatuna. Tuko kunako mapambo ya dunia, na ndiyo maana tunapigana ili tupate dunia. Leo utamkuta mtu anamiliki parsela mbili tatu, anakwambia sina uwezo wa kuchinja. Leo utamkuta mtu anamiliki vifao aina mbalimbali, anakwambia sina uwezo wa kuchinja. Kwani huyu uwezo ni kuibada tu ya Allah? Mbona mambo ya dunia uwezo unapata? Mbona mambo yako uwezo unapata? Ndugu yangu Muislam, tumuokope Allah tabaraka wa taala. Uwezo wa kuchinja tuko nao, bali sisi hatuna mpango wa kudili na Allah. Katika Suratul Hajj aya 37 Allah tabaraka wa taala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum kadhalika sakharaha lakum litukabbiru Allaha ala ma hadakum wabashshiril muhsinin. Allah tabaraka wa taala anataka kukuonesha we mwanadamu, aliyotoa amri ya kuchinja ni yeye, na yeye ndiye kakuumba, na kila ulichokuwa nacho yeye ndiye kakupa. Kuwa na tahadhari na aya hii. Ndani ya aya hii mna mitego ambayo Allah ameiweka, na wewe unapojaaliwa unafikia wakati kama vile huyu, elewa huyu wakati. Kuna baadhi ya viumbe wanatamani wangelifika wakati kama vile huyu na wao wakashughulika, lakini wewe unaupuuzia. Inawezekana kwamba wewe kupuuza kwako unataka umkomeshe Allah. Inawezekana kwamba wewe kupuuza kwako ni kumuonesha kuwa Allah alivyokupa ni vidogo, wala hauna maana ya kuvitoa. Lakini ndani ya aya hii na kuomba usikilize vizuri, Allah tabaraka wa taala anasema katika sheria hiyo ya kuwaamrisha nyinyi mchinje, lan yanala Allaha luhumuha, Allah tabaraka wa taala hahitaji na wala haimfikii na wala hataki na wala hana haja ya nyama ambazo mnazozichinja nyinyi kwa vichinjwa vyenu. Nyama hazimwendei wala hazitaki wala hana haja nazo. Kwa hivyo kichinjwa alichokuamrisha Allah ukichinje, basi elewa kwamba unakichinja, Allah hana haja ya hizo nyama. Ukitaka utafanya unavyotaka. Wala dimauha, wala hiyo damu hana haja nayo wala haitaki. Sasa anataka nini? Allah katuamrisha tuchinje. Sisi tumeamrishwa tuwachinje wanyama. Ibrahimu ameamrishwa amchinje mtoto. Kwani Allah alikuwa anataka amtese Ibrahimu? Allah alikuwa anataka amle yule mtoto? Hapana. Kuna chenye alitafuta kwa Ibrahimu. Na sisi tulipoamrishwa kuchinja, kuna chenye Allah anakitafuta. Kwa hivyo wewe kuwa makini. Wewe Muislamu kuwa makini, usije ukapoteza Uislamu wako kwa dakika 5. Usije ukapoteza imani yako kwa dakika 5. Allah akisema ana malengo, na wewe elewa kwamba kuna malengo. Ukiona kwamba malengo yako ya duniani ndiyo bora, endelea kupamba dunia na kuishi na dunia yako. Ipo siku utaionaga dunia yako. Ukitaka kujitazama na kufikiria mimi ni nani na Allah kanipa nini, kabla ya kuchukua uamuzi wa kuacha kuchinja, kwanza fikiria mara tatu mara nne, unamiliki nini? Una vitu gani? Una vifao gani? Una vitu gani vya thamani ambavyo hauwezi ukavibadili kwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Mtoto wako akiumwa, simu unauza, unamnunua dawa, unamtibisha. Mabati ya nyumba yakiruka, simu yako unauza, unanunua mabati matatu, unaweka mabati. Mambo ya kidunia unauza, unatoa poni. Vipi mambo ya ibada? Waislamu, tuache utapeli, tuache ujanja.
Haya mambo ya ujanja ujanja, sina uwezo wa kuchinja, oh, mimi sina, mimi sina. We hauna uwezo wa kuchinja ukamiliki simu ya 500,000. Hauna uwezo wa kuchinja ukamiliki simu ya 300,000. Hauna uwezo wa kuchinja, una vifaa vingapi? Mambo ya upuzi una mingapi? Leo unasema sina uwezo wa kuchinja. Leo saa ya 300,000 unanunua, kiato cha laki unanunua, kanzu ya laki unanunua, viato vya laki unanunua. Wakati wa ibada uwezo sina. Acha utapeli. Ya'lamu kha'inatul a'yun wama tukhfi sudur. Acha ujanja. Allah anayajua yote mliokuwa nayo. Anayewapa ni nani? Amewaamrisheni haelewi vyenye mko navyo? Madha yuridu Allah, Allah anataka nini katika amri ya vichinjwa? Lakini anachokitaka Allah, yanaluhu taqwa minkum, Allah anataka ucha Mungu, kujitoa kwa ajili yake, kujitoa kwa ajili yake. Waislamu tuko tayari kujitoa kwa ajili ya Allah? Tuko tayari kujitoa muhanga kwa ajili ya Allah? Uko tayari kujitoa kwa ajili ya kutupigania dini ya Allah? Uko tayari? Leo mtihani mdogo. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita ya Waislamu na makafiri, Mtume anawatangazia Waislamu kila aliyokuwa nacho alete. Watu walienda wakakokoroa vitu vyote. Leo unashindwa kuitoa simu yako kwa ajili ya kumnunua mnyama kwa ajili ya kumzawadia Allah tabaraka wa taala. Wewe dini utaipigania? Maswahaba wametoa uhai wao, maswahaba wametoa nafsi zao, maswahaba wametoa damu zao. Leo tunapewa mtihani wa kuchinja, kila Muislamu anaruka. Waislamu tumuokope Allah tabaraka wa taala. Kipima joto kidogo hapa majuzi, jameni, pesa pelekeni benki. Kila mtu alikuwa na hapa hana hela, na mzee kongwe alikwenda ndani ya mkanda wake akatoa hela, yule ambayo ulikuwa haumtegemei. Waislamu wangapi wamekimbia mapesa wanayapeleka benki, wanakaa kwenye mirongo. Tunapata pesa za kupeleka benki, tukose pesa za kununua kichinjwa? Waislamu tuache utapeli na hii dini. Waislamu tuache ujanja na hii dini. Hivi kweli Muislamu unamiliki nyumbani kwako, parabolike unayo, ekra pla unayo, unakaa nyumbani kwako, una madivai nyumbani kwako, una uwezo wa kila unachokitaka unakifanya, simu unayo, haijakosa mainite. Eti leo inafikia wakati wa kuchinja, unajipa udhuru usiokuwa na sababu. Unaridhia mke wako yende apewe nyama ya kuomba. Hivi Waislamu, mapato ambayo tuko nayo tunakubali tuwe wadhalili wa dakika ya mwisho mpaka tusubirie tuletewe misaada? Waislamu tuko wapi? Wale wanaeleta wanatuzidi nini? Wale Waarabu wanaeleta wana mapato gani? Mbona wana maisha kama haya ya tuliokuwa nayo? Wale Waturuki wanaeleta wana maisha gani? Hatuna ari ya dini yetu, hatuna uchungu wa dunia yetu, hatutaki dini yetu kwenda mbele, hatutaki kujifaharisha kama sisi ni Waislamu. Ndugu yangu Muislamu, wallahi ndani ya mji huu wa Bujumbura hakuna maana yoyote ya kukubali vichinjwa vya msaada, kwa kuwa uwezo tuko nao, isipokuwa tuko mabahili na ushahidi uko wazi. Kila mtu mafurusha alipeleka benki. Sasa sijui kule ulipeleka ni wapi. Kamchezo kadogo ka wenye akili, unageuzwa kichwa, unadanganywa wakati una akili. Aya Mungu ameyasema ndani ya Qur'ani, fala taghurrannakum alhayatu dunya, dunia isiwapumbazeni nyinyi. Hiki ni kiini macho. Aliyesema kwamba pesa ni karatasi, kwani hakuwa anajua kama ni karatasi?
Kwani aliyezileta mwanzo alizileta anajua kwamba ni karatasi? Kwani ndio ya mara ya kwanza pesa zinabadilika? Kwani ziliyokuja zimekuja kutoka wapi? Sio karatasi. Mnadanganywa na dunia, mnadanganywa na mwanga wa dunia. Kama hizi pesa tulizopeleka benki tulivyokimbilia, kama tungelikimbilia masokoni kwenda kununua vichinjwa, tungelikuwa tumepatia zaidi. Wallahi ndugu yangu Muislam, yoyote yule ambaye anayejua alikwenda kutonda mrongo wa kupeleka pesa benki, hana hoja yoyote mbele ya Allah kama hakuchinja. Hakuna dini ya kubembelezana, hakuna. Una uwezo, sina uwezo. Hauna uwezo gani? Kwa nini unaidhalilisha dini? Pesa umepeleka benki, pesa umetonda mrongo, na inawezekana na kiturile umetoa wakupitishie pesa yako uiweke. Leo mkeo anakwenda kutonda mrongo wa kupewa sashe ya nyama, baba yako, mama yako mdogo, shangazi yako, mdogo wako. Una akili timamu? Una akili timamu? Hivi ile pesa uliyopeleka benki siku ya kiyama ikusuteaje? Ndugu yangu Muislamu, fala taghurrannakum alhayatu dunya, dunia isiwadanganyeni. Hiki ni kiini macho. Zile zilivyokuja zilikuja na thamani, muda wake umeisha, na hizi zinakuja na zitakuwa na muda wake, na zingine zitakuja zitakuwa na muda wake. Zisiotupa muda ni zile hela unayotoa kwa Allah. Fasari'u ila maghfirati min rabbikum. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, amani kwenu na usalama, harakieni kunako kutafuta vichinjwa. Hakuna sababu yoyote ya watu wa Bujumbura kuto kuchinja, hakuna uwezo mko nao isipokuwa ubakhili. Na msisahau, kila siku Allah anateremsha malaika wawili alfajiri. Malaika wa kwanza anatoa mnada, ewe Allah, mbariki na mzidishie kila mwenye kutoa kwa ajili yako, kila mwenye kutoa kwa ajili yako mbariki na mzidishie. Waislamu, nataka dua gani? Waislamu, madha yuridu Allah, Allah anataka nini katika vichinjwa? Allah anataka ucha Mungu. Kadhalika sakharaha lakum, na namna hiyo ndiyo maana amewadhalilishieni hao wanyama mtakayewachinja. Msizani kwamba nyinyi mnamchinja ng'ombe mna uwezo wa kumchinja ng'ombe. Hapana, ni Mungu kaamua tu. Ng'ombe mkikaa wewe na yeye huna uwezo wa kumchinja. Ngamia huna uwezo wa kumchinja. Kondoo huna uwezo wa kumchinja. Mbuzi huna uwezo wa kumchinja, kama mtakaa pamoja wewe na yeye. Lakini Allah tabaraka wa taala kwa kutafuta ucha Mungu wenu amewadhalilisha hawa wanyama na akawalazimisha wanyama wawe watiifu, wakubali muwachinje, na ndio maana mnawachinja. Kwa lengo gani? Litukabbiru llaha ala ma hadakum, ili mumtakase Allah na mumsifu Allah kwa ule muongozo aliyowaongozeni nyinyi Waislamu. Allah amewajalieni kuwa Waislamu. Mshukuruni sasa Allah kwa kuchinja. Kama wewe kweli Muislamu, kachinje. Uwezo wa kuchinja uko nao, tafuta na ninaamini utapata. Usijifanye kama wewe hauoni, wakati unaona penye pesa zako zipo unapajua, penye mapato yako yapo unayajua, penye umeweka akiba yako unapajua. Hapana ujanja wa kujifanya kama ndani ya huyu mfuko hamna, kumbe umeziweka ndani ya mfuko mwingine. Maana yake kuna watu ni watapeli mpaka anajidanganya mwenyewe. Ela anajua alipoiweka, lakini anaitafuta sehemu hakuna. Bwana, acha huyo utapeli. Pesa unayo, ikikosekana amua utafute kitu ambacho utakachomuonesha Allah, ukamwambia Allah, Mimi nimefika wakati wa kuchinja. Kitu changu hiki nilikuwa nakipenda, lakini kwa ajili yako ninakihombesha na ninakitoa ili nimwage damu, nitekeleze sheria yako. Fanya hivyo na muoneshe Allah na mwambie Allah, kisha usubirie matokeo atakayotokea. Kisha mshukuru Allah. Yoyote aliyokuwa na uwezo wa kuchinja, kama hatofanya jitihada za kuchinja, hata kwenye msala wa laidi akitaka asenti. Kama mnyama umekishamnunua, basi jiweke sawasawa, litukabiru llaha ala ma hadakum, jiweke sawasawa kwa lengo la kumtukuza Allah, kwa yeye Allah kukujalieni kuwa Muislam. Ndugu yangu Muislam, wakati huu tuliokuwa nao, neema kubwa ya Muislam ni kuandaa kichinjwa kwa wale waliokuwa na uwezo. Tujiandae, tuandae Waislamu, tuandae kichinjwa kwa ajili ya Allah. Wabashiri lmuhsinina, na habari hizi Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, wabashirie watenda mema. Hivi ndio tutawaona watenda mema. Wema sio wa maneno, wema wa vitendo. Allah anataka waone sasa watenda mema. Allah anataka waone waja wataonekana tarehe 10, wale watakayekubali kuipoteza dunia kwa sababu ya akhera. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe.